Kutambua wito ulioitiwa. Na leo ni siku ya 8 au mfululizo wa 8 tangu tulipoanza kujifunza na kutafakari juu ya somo hili. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia na kujifunza swala la wito. Upo duniani kwa sababu ya wito. Sababu inayokufanya Mungu akuweke hai siku ya leo ni kwa sababu ya wito. Na wito ndio uliomfanya Mungu akupitishe katika tumbo la mama yako. Wito ndio unaokufanya uione siku ya leo. Wito ndio utakaokufanya uione siku ya kesho. Wito ndio unaokufanya uweze kuwa na mawazo ulionayo, uzima ulionao, nguvu ulizonazo, zote ni kwa sababu ya wito wako. Bwana apewe sifa. Ukisoma kwenye maandiko unamuona Hezekia akipata shida ya kiafya. Hezekia kama binadamu wa kawaida, kama vile mimi nilivyo na wewe, alifika katika hatua ya maisha ambayo mwili wake ulipata changamoto ya kiafya. Na Mungu akasema na Hezekia kwa kupitia kinywa cha nabii. Akamwambia, nenda kwa Hezekia, mwambie kwamba utakufa. Na kwa sababu utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Maandiko yanatuambia Hezekia aliposikia habari ya kufa kwake kutoka katika kinywa cha nabii, aligeukia ukutani akalia sana sana. Sasa msingi haupo kwenye machozi ya Hezekia. Msingi upo kwenye kile kilichosindikiza machozi yake. Na kilichosindikiza machozi ya Hezekia ilikuwa ni ujumbe. Hezekia akawa anamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka na mema yangu. Ni mema yapi? Hezekia alikuwa anazungumzia kuhusu habari za wito wake, kwamba Mungu, wewe ni Mungu, maisha yangu yapo mikononi mwako, lakini kumbuka na wito wangu. Alipozungumza habari za wito wake, maandiko anasema si tu kwamba Mungu alisikia maombi ya Hezekia, lakini alimuongezea miaka. Bwana apewe sifa. Pointi ninayotaka uipate ni kwamba kinachomfanya Mungu akuweke hai siku ya leo ni kwa sababu ya wito wako. Wito wako umebeba majibu ya watu wengi. Kuna watu hawatasogea hatua nyingine kama wewe hutachukua hatua. Kuna watu hawatapata tumaini la kesho kama wewe hutakaa katika nafasi yako. Kwa hiyo Mungu anapoangalia katika upana huo, anaona anayo sababu ya kukuponya unapokuwa unaumwa, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho anakilinda. Bwana asifiwe sana. Sasa tulianza kuangalia na asubuhi nikakushirikisha ya kwamba Mungu anataka utumie wito wako kuzalisha, na nikakupeleka katika maandiko kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 27. Maandiko yanatupa kanuni ambayo ninaiita ni kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Emsema mkaongezeke. Bwana asifiwe. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya wito ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Kwa nini kuongezeka? Ili kuijaza nchi.
Kuijaza nchi na kitu gani? Kuijaza nchi na kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kuijaza nchi na matokeo ya wito wako. Sasa nilikupa mfano wa talanta na tukaangalia jinsi ambavyo Yesu alitoa ule mfano akionyesha jinsi mambo yanavyofanyika katika ulimwengu wa roho, hasa katika ufalme wa Mungu, kwamba kile kitu ambacho Mungu amekupa, ule wito wako, kuna siku Mungu atakuja kukudai. Kuna siku Mungu atakuja kukudai. Na kitu ambacho anakitegemea kutoka kwako, anataka utumie wito wako kuzaa na kuongezeka. Na nikakwambia katika wito uliopewa, unaweza ukapewa maeneo zaidi ya moja au zaidi ya mawili ya kusimamia. Unaweza ukawa na kipawa cha kuimba na wakati huo huo ukawa na kipawa cha kupiga vyombo. Katika vyote hivyo ambavyo Mungu amekupa, Mungu anataka uzae na kuongezeka. Sasa nataka nikupe mfano wa pili ambao nataka tuuangalie sasa hivi, na huu ni mfano wa chupa ya mafuta. Mfano wa chupa ya mafuta. Kumbuka tunaangalia kipengele kinachosema Mungu anataka utumie wito wako kuzalisha. Amen. Sasa ukienda kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 4, kuna jambo nataka nikuonesha hapa litakusaidia. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemuia maana yake anayemdai, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kama watumwa. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mama mtumishi. Mume wake alikuwa anao wito, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na yalitokea ya kutokea, akaingia katika madeni. Na wakati anaingia katika yale madeni, aliwaweka watoto wake kama collateral. Aliwaweka watoto wake kama dhamana, kwamba nikishindwa kulipa watoto wangu chukueni, mkawafanye kuwa watumwa mpaka hilo deni litakapoisha. Sasa mtumishi wa Mungu alikuwa na uhakika kwamba lile deni ataenda kulilipa. Kwa bahati mbaya sana akafa kabla hajalipa deni. Alipokufa, maandiko yanatuambia hivi, mke wake mama mtumishi akakutana na nabii. Na hapa anaanza kumwelezea, anamwambia hivi, kuna madeni na wanaotudai wamekuja kuchukua dhamana, na dhamana ni watoto wangu, uzao wa tumbo langu. Sasa mstari wa pili ndipo kuna kitu nachotaka tukiangalie hapa na kukitafakari. Maandiko yanasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila Bwana asifiwe. Ila, emsema ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ujifungie. Emsema ujifungie. Ujifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha na yule mama akaendelea kufanya kama alivyoelekezwa. Sasa nataka unisikilize vizuri kwa sababu kuna jambo la muhimu sana ambalo tunaenda kujifunza hapa. Chupa ya mafuta kwa muktadha uliotumika katika habari hii ulikuwa ni uwezo wa kiroho uliotumika kumtoa mama mjane kwenye matatizo yake. Chupa ya mafuta ilikuwa ni uwezo wa kiroho uliotumika kumtoa mama mjane katika matatizo yake. Lakini ili hiyo chupa ya mafuta iweze kuleta matokeo, ili chupa ya mafuta iweze kumtoa mjane kwenye matatizo yake, Ilihitaji kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Na ndio maana Elisha akamwambia yule mwanamke, pita kwa majirani zako, katafute vyombo. Akamsisitiza, usichukue vichache, chukua vingi unavyoweza kuvikusanya. Kusanya, kusanya. Sasa mafuta, ukisoma katika maandiko, katika kipindi kile mafuta yalikuwa yanatumika kwa kazi nyingi sana. Mafuta ilikuwa ni kitu chenye thamani kubwa sana. Mafuta yalikuwa yanatumika kama dawa. Ukiwa na kidonda, mafuta yalikuwa yanatumika kusaidia kile kidonda kiweze kupona haraka. Ukiwa na matatizo ya ngozi, mafuta yalikuwa yanatumika kuponya. Mafuta yalitumika kupikia. Mafuta yalitumika kama nishati. Mafuta yalitumika kama ishara ya kuonyesha ya kwamba huyo aliyepakwa mafuta amechaguliwa na Bwana na nguvu za Mungu ziko juu yake kwa ajili ya kumsaidia kutumika. Na mafuta yalikuwa yakitumika kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo katika muktadha wa Agano la Kale, mafuta ilikuwa ni kitu cha thamani kubwa sana. Sasa kulikuwa kuna upungufu wa mafuta. Hakuna mtu aliyekuwa na mafuta. Na mama mjane akakutana na mtumishi wa Mungu. Ana matatizo, anahitaji kutoka. Hajui kwamba anao wito wa kumsaidia kutoka kwenye matatizo yake. Alikuwa hajui. Na ndio maana akasema sina chochote ila chupa ya mafuta. Maana yake hakujua ya kwamba wito aliopewa na Mungu ungeweza kumsaidia kumtoa katika matatizo yake. Hakujua. Lakini pia hakujua ya kwamba ili wito ambao Mungu amempa ili ufanike msaada ulihitaji kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Emsema mafuta. Unisikilize. Mafuta ndio wito wako. Chupa tupu ni mahitaji ya watu wanaouhitaji wito wako. Mafuta ni wito wako. Chupa tupu ni watu wanaohitaji wito wako. Fikiri una wito wa kuimba. Wewe ni mwimbaji mzuri. Hayo ni mafuta yako. Wale watu wanaokusikiliza, hizo ni chupa tupu. Maana yake zinatarajia, zinategemea zipokee mafuta yako ya uimbaji. Bwana asifiwe. Lakini kama upo katika hali ngumu ya kimaisha, kama upo katika hali ngumu ya kiuchumi, ili wito wako, ili mafuta yako yatumike kutatua hilo tatizo, ni lazima yakutane na kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Fikiri una wito wa upishi. Wewe ni mpishi mzuri. Upishi ndio mafuta yako. Walaji ni chupa tupu. Ili chupa tupu zijae, zinahitaji upishi wako. Lakini kama unapita mahali pagumu, kama unahitaji kupiga hatua, upishi wako unahitaji ukutane na kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Fikiri una wito, wewe ni mshonaji mzuri, ni fundi, unashona nguo, hayo ni mafuta. Wateja wako wanaokuja uwashonee, hizo ni chupa tupu Mungu anakuletea. Lakini ili ushonaji wako uweze kutumika kukutoa mahali ulipokwama, ni lazima ukutane na kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Fikiri, wito wako ni mfugaji. Una mkono wa kufuga, unafuga ng'ombe, unakamua maziwa, unauza nyama, unafuga kuku, unafuga mbuzi. Hayo ni mafuta yako. Wale wanaohitaji nyama, wanaohitaji maziwa, hizo ni chupa tupu ambazo zinahitaji huduma yako. Lakini ili ufugaji wako uweze kukutoa mahali ulipokwama, unahitaji kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Sasa Elisha alipokuwa akizungumza na huyu mama, alikuwa anazungumza ile kanuni ya kuzaa na kuongezeka tuliyoisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Kwa lugha nyingine akawa anamwambia huyu mama, ninafahamu ya kwamba unapita mahali pagumu. Ninafahamu madeni ulionayo ni makubwa sana, ninafahamu. Lakini kitu ambacho hujakijua ni kwamba ndani yako Mungu ameweka wito. Huo wito unaweza ukakusaidia kukutoa katika shida inayokusumbua. Lakini ili uweze kutoka, changanya wito wako na kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Maana yake chupa moja haitakutosha. Utahitaji chupa nyingi sana ili kutatua tatizo ulilonalo. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni mwimbaji, ndio wito wako. Nilikwambia mwimbaji ndani yake anazo mbegu za nyimbo ziko ndani, lakini anatakiwa kuzaa. Kuzaa ni pale anapoanza kuimba. Maana yake anatoa nyimbo kutoka kwenye roho yake, zinasikika kwa sauti, hapo amezaa. Lakini kuongezeka ni lazima ule wimbo aliyoutoa auzalishe, auzalishe, uwafikie watu wengi zaidi. Bwana asifiwe. Una wito wa ufugaji. Ile mifugo au mazao ya mifugo yako yanatakiwa yawafikie watu wengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Una wito wa upishi, unayo akili ya kupika, unayo mawazo ya kupika vizuri. Zaa. Unazaaje? Unazaa kwa kuyatoa mawazo na kuyaweka kwenye matendo, kutengeneza chakula kizuri. Lakini ukishatengeneza chakula kizuri, maandiko yanasema ongezeka, maana yake multiply. Badala ya sahani moja uwe na sahani 100. Emsema kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Ndicho kitu ambacho Elisha alikuwa anazungumza na huyu mama. Na msisitizo wa Roho Mtakatifu jioni hii ya leo ni huu: wito ulio nao una uwezo wa kukutoa katika matatizo yako. Unachohitaji tu ni kuweka kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Usibaki na mimba yako. Usibaki na mimba. Kila mtu aliyepo duniani, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, katika mwili huu anayo mimba ya wito wake. Wanaozaa ni wachache. Wengi sana wanakufa na mimba zao. Wengi sana, wengi wanakufa na mimba zao. Na maandiko yanasema hapata kuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Usikubali shetani akuharibie mimba ya wito wako. Zaa. Ukishazaa, multiply, zidisha, ongeza, ili Mungu atumie hiyo kanuni kukutoa mahali ulipokwama. Bwana asifiwe. Wewe ni mpigaji wa vyombo, unajua kupiga kinanda, unayo akili, unajua kusoma noten. Ukikaa namna hii kuna wimbo unakuja, hiyo ni mimba. Maandiko yanasema zaa. Maana yake chukua kinanda, anza kupiga. Ukishapiga, chukua flash, rekodi, zalisha zile flash, mpelekee mpendwa. Hii ni nyimbo ya maombi nzuri sana hii. Ukipiga hii, jaribu. Akipiga, akisikia vile vinanda tu vinalia namna hii, mwenyewe keshazama rohoni, tayari umeanza kuzalisha. Umezaa, sasa unaanza kuongezeka. You multiply. Ni mwimbaji, umeenda kurekodi, zalisha CD zako. Hizo ndizo chupa zako za mafuta. Bwana apewe sifa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi, kukatokea layoff kazini, wakaanza kupunguza wafanyakazi. Kwa bahati mbaya sana, na yeye akawa kati ya mmoja wa watu waliopunguzwa kazi. Kwa hiyo akapewa bahasha yenye mshahara wake wa mwisho. Akiangalia ile bahasha, hata tu kulipa ada ya watoto haitoshi. Anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Anawaza, nitafanya nini? Roho Mtakatifu akasema naye, akamwambia hivi, hayo malipo yako ya mwisho, kanunue unga, kanunue sukari, kanunue bata sijui nini siage, kanunue baking powder. Akampa listi. Kwa hiyo akaenda akanunua, akarudi nacho nyumbani. Yule binti alipokuwa anakuwa, katika historia yake, alipokuwa anakuwa, alifundishwa kutengeneza biskuti, na alikuwa ni mtengenezaji mzuri sana wa biskuti. Alikuwa akitengeneza biskuti, ukila Lazima umdai nyingine. Kwa hiyo akaanza kutengeneza biskuti. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia, rudi kule kule waliko kufukuza kazi, wape bure. Kwa hiyo akachukua akapaki zile biskuti kwenye mifuko ya karatasi, akaenda kazini akaanza kuwagawia chache tu za kuonja kama sample. Alafu akaacha na namba yake ya simu. Akampelekea na mkurugenzi mkuu wa kampuni. Akasema, baba, nimekuletea zawadi. Yule baba alipoonja ile biskuti na wale wafanyakazi wenzake walipokula zile biskuti, wakaanza kupiga simu, simu zikaanza kumiminika. Akasema hakuna nyingine? Akasema zipo, lakini safari hii mtanichangia kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakawa tayari kulipa, kwa sababu ule utamu haukuwa wa nchi hii. Ni wito wake, ndo mkate wake. Alikuwa anayo chupa ya mafuta, lakini hakujua kama inaweza kumtoa mahali alipokwama. Hakujua. Lakini Roho Mtakatifu akamwambia, unayo chupa ya mafuta, itumie, zaa, halafu ongezeka. Akafanya hivyo, akatengeneza nyingine, akaboresha zaidi, akapeleka, wakapokea, wakala. Nyingine akaanza kusambaza madukani. Simu ya yule dada ikawa nzito. Simu, biskuti bado zipo, bado zipo, bado zipo, bado zipo, bado zipo, bado zipo. Kila mtu anaulizia kuhusu biskuti za huyu dada aliyefukuzwa kazi. Ninachotaka kukwambia ni hivi, yule dada ilifika wakati akakua sana, na akafika hatua ya kuajiri wafanyakazi zaidi ya 300 kwa sababu ya chupa yake ya mafuta. Bwana apewe sifa. Sasa unisikilize. Wito wako ni mkuu kuliko ajira. Ajira zinatoka kwa wanadamu. Wito unatoka kwa Mungu. Bosi anaweza kukufukuza kazi wakati wowote, lakini hawezi kukufukuza kwenye wito wako. Kwa hiyo Mungu alipotuumba na kutuleta hapa duniani, tayari alishatuandalia mazingira ya kutuwezesha sisi kuishi tukiwa hapa duniani. Lakini dhambi ikaja kuweka utando wa giza, ikaja kuweka utaji, ikaja kuweka tambara jeusi hapa, ili tusitambue wito wetu ni upi. Kwa hiyo ukifukuzwa kazi leo, nachanganyikiwa kabisa, maisha yanaisha, lakini ndani yako una mimba ya wito. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lakini kwako unakiona tu, ila ni chupa ya mafuta. Sasa huyu dada akafungua na kampuni yake, akaajiri na watu wengi. Haikuishia hapo, akaanza kuexport. Akaanza kuexport zile biskuti zake, na akatengeneza na package ikawa nzuri, akaongeza na bei, na bado watu wakawa wanaendelea kununua. Kwa hiyo sasa hivi ni mmoja kati ya watu mamilionea. Bwana asifiwe. Sasa kilichotokea kwa mwanamke mjane ndicho kilichotokea kwa huyu dada, na ndicho kitakachoenda kutokea na kwako. Wito, nimesema wito. Ile chupa ya mafuta iliyoko ndani yako, Mungu ataitumia kukutoa mahali ulipokwama. Lakini unahitaji kuweka kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Andazi moja halitakusaidia kununua sahani, lakini maandazi mawili matatu, utanunua hata kijiko. Kesho utanunua chupa ya chai. Kesho kutwa una kiwanda chako. Usiudharau wito aliokupa Mungu, mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu aliyekupa hicho kitu, kwako unaweza ukakiona kidogo kwa sababu unajilinganisha na watu wengine, lakini biskuti imemfanya mwanamke aliyefukuzwa kazi awe milionea. Bwana apewe sifa. Funika macho yako. Funika tu macho yako. Baba wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa wingi wa fadhili zako na rehema. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako. Mungu, wewe unawapenda sana watoto wako. Ukuwaleta duniani kwa bahati mbaya. Ukuwaleta duniani kwa bahati mbaya. Umewaleta kwa makusudi. Kuna wito ndani yao. Yamkini kuna mtu ana mahitaji na anahitaji msaada wako.
Lakini ndani yako umemwekea chupa ya mafuta. Inawezekana kwake anaona si kitu cha thamani. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Neno lako linatuambia wito wa Mungu haunaga majuto. Makoroboshikirisata mikiriandi robos kiriashindi karabakori basika. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, mfungua macho yake. Huo utaji unaozuia usione chupa yako ya mafuta, huo utaji ukatoke na kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, macho yako ya ndani yakatiwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako ikajifunue kwa watoto wako, kajifunue kwa upya, Baba wa rehema. Ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, vile vilivyosahaulika wakavikumbuke tena na kuvitumia vikazae na kuongezeka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Makoroboshindirisata mandiri karabashita. Emsema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa damu ya Yesu. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuomba Baba wa rehema, nisaidie nitambue wito wangu. Nisaidie nitembee kwenye wito wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe uwezo wa kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki na kuwatunza.